Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Moto nilikuwa naangalia Babu Seif vile alivyoungua yule jamaa. Mpaka fulana ya juu hii ikabidi nimpe shati jingine avaa, kwa sababu ukimwacha hivi hivi yani yale matobo yaliokuwa humu sio mchezo Babu Seif. Alafu mtu mwenyewe alikuwa na mafuta mafuta. Kutoka naye ndani ya ile nyumba, mfungulia gari akaingia ndani ya gari. Buju anaendesha huku kakaa Bunju, huku nimekaa mimi, tumemweka katikati. Sasa tutatoka Mitchells Plain tunaitafuta Mining Begi.
Mm.
Tunasema hapa katikati panaitwa, wanapaita Nyanga Junction, Nyanga.
Sasa mlipotoka naye ndani hamkumziba mfuko ili asipajue nyumbani.
Usoni. Usiku hatukumziba uso wala nini. Nimetoka naye nje, gari iko kule kule nje. Tulipotoka naye si tuko mbele, yuko nyuma. Yaani kwamba yeye angalia anapokwenda tu. Na yote hayo tumemwambia, yani unapotoka hapa bro, sasa hii eneo la Kalani. Sisi hapa tulipokuleta tumekuleta nyumba ya magangster. We come with you this house of the gangster.
Sawa.
So any day when you bring the cop here, yourself you're going to imagine how they're going to react for you, not us. Lakini anasikiliza. Basi tulipotoka naye pale, shasha tukapita juu ya paveti zile. Mimi niko nyuma, Bunju yuko pale, Buju kishawahi kwenye gari. Yeye anaingia ndani ya gari, mimi naingia kule, Buju anaingia huku, Buju anawasha gari, tunaondoka.
Mm.
Kweli dakika kama 28 hivi tuko Nyanga Junction. Traffic light za turuhusu hawa Josta ile pale hospitali. Manake hiyo Josta ukiacha hiyo Josta ni Tambo Square, wavuka reli Gugu letu. Sasa ile gari ukaipandisha juu ya paveti, ikapandishwa juu ya paveti. Manake hapo ukitaka kuingia ile Tambo Square ile kwa njia ya barabarani lazima ile gari uipandishe juu ya paveti. Alafu ndo kama unaingia katika kichochoro cha njia ya udongo. Unaingia kwenye kile kichochoro cha njia ya udongo, alafu ndo unaenda Tambo Square, unaiacha hiyo hospitali. Tukamshusha nyuma ya ukuta wa hospitali.
Mm.
Si tumeelekea kule Tambo Square. Shusha nyuma hospitali. Is this hospital? Yeah. And when you go in the hospital, you must say this was happening in Mining Bag. People, they was kidnap you. Okay, Bongo man. Okay, my brother. Thanks, thanks, Bongo man. Sasa alipotoka pale baba kwenye mlango, mimi nikatoka naye nikawa namfuata. Ile namfuata ikatangulia mbele sasa, nafika kwenye ile gate anaona mimi naja, unaambia alitoka mbio. Akaingia ndani ya hospitali. Mimi nachungulia kwenye luva kama zile za hospitali, namuona kaingia ndani. Nikarudi kwenye gari nikamwambia Buju, haya Buju we twenzetu. Hao tukaondoka gari. Nikamwambia Buju, sasa unajua kwa hili tukio lilivyo happen, sisi kule tulikotoka hatuwezi kujua kwamba ile siku tunaondoka hii gari imeonekana namba au haijaonekana.
Inaonekana.
Buju akanambia, Manikajole, namba hizi hapa sizo za gari hizi, hizi namba za gari mimi nishazitoa.
Mm.
Hizi namba tu nilizichukua kwenye scrap yard ya magari. Nikamwambia, ndugu yangu unaniambiaje? Ananiambia namba za gari mimi nilishazitoa. Nazo humu ndani ya gari. Tukaenda ile Tambo Square, kuna sehemu tukakaa, tukafungua zile namba size 10.
Mkabadilisha.
Tukachukua size 10, fungua, weka zile zake original mbele, zile nyingine tukakunja aluminium tukatia mferejini. Tukaondoka, wow, tukaenda zetu. Sasa yule Mwangola anamjua nani? Kunjani.
Mm.
Sisi tulipelekwa pale na nani? Na Kunjani.
Mm.
Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Sasa yule Mwangola yule akawa sasa anataka kumtupia so Kunjani.
Lawama.
Badala ya ile jamaa kuja hospitali, ndugu zake wakapigiwa simu kwamba huyu jamaa alitekwa siku ya Jumamosi.
Simu.
Yeye alipiga simu, nasikia alivyoingia pale hospitali vile yale vidonda alivyokuwa navyo, kwanza alikwenda fuleti hospitali kule kwenda kutibiwa, yani alizima.
Mm. Mm. Haizimi.
Alizima siku mbili, ile Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Sasa wale madokta baada ya kumsachisachi wamemkuta na simu yake, alikuwa na simu. Kuta simu kuangalia, nakuta namba, wakapigia ndugu jamaa zake. Wakaja kule Josta. Kuja Josta yule akamtaja yule
Mshikaji.
kumtaja yule mshikaji, yule mshikaji akawa yeye anakataa bwana kwamba yeye hajui mipango hiyo. Si. Kila wale Wangola wanagombana, anambia kwani nyie hamjui kama huyu kaniibia mimi? Tena bwana nyie msinifuate fuate si. Anaambia Wangola ndugu zake yu wale si.
Yule.
Mimi mkinifuata fuata bwana kama hili la kuja kuwatokea na nyinyi si. Kwani ukaibiwa mali zake? Duka lake vipi? Wale Wangola wanasimulia wenyewe kwa wenyewe, funguo si tumezikuta nje pale pale ya duka. Sasa kama mimi ningetaka kumuua huyu ningemkuta huyu. Ningeshamuua huyu. Kakaa kama miezi miwili mitatu, yule Mwangola anafuatwa na wale ndugu zake wanamuoji.
Damu.
Au sio bwana? Yule Mwangola akataka kujipoteza timing, wakati mimi nishaondoka sasa kule niko zangu huko mistari hiyo. Wakamchimbukia Kunjani kule Woodstock kule. Wakamchimbukia kwake. Bwana naye wakamuonyesha kwenye picha, bwana mjua huyo? Akamwambia mimi namjua huyo. Bwana huyu jamaa huyu aliwapeni nyie dili ya kwenda kumchukua ndugu yetu fulani, wakamteka, wakaenda kumwambia nini? Wakamwambia je, Kunjani akamwambiaje wale, hebu mleteni wa ndugu yenu alafu mwambieni mimi aliniona katika tukio hilo. Kweli siku ya pili walikuja naye yule mshikaji mpaka pale Kunjani.
Mm. Ah.
Akamuuliza, bwana huyu alikuwepo? Akamwambia no, it's not him. Akamwambia bwana wewe ndugu yako kweli alinipa mimi dili ya kuja kukuteka wewe, lakini mimi hiyo dili nikaachana na.
Wewe nilikataa.
Basi pale Wangola wale walikuwa rafiki yao ile mbaya Kunjani. Kunjani sana tuambia si watu watatu, bwana mnajua vipi huku Woodstock huku mpotee msije huku. Kwa sababu hao Angola huku Woodstock pia wanakaa, wapo sehemu wanakaa, wanapenda sana kuja hapa kwangu. Nikamwambia hiyo siwe tabu, sisi tutakaa zetu huku huku machimbo tuliko huku, isiwe tabu, tutakuwa tunaja usiku tunakutembelea tunaondoka.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Naondoka.
Tuondoka. Basi Babu Sefu, yani tokea siku ile ule mjomba aliyofanywa lile tukio, mimi niliporudi zangu kwa mistari ile, ilikuwa ni ile siku nilomchukua ilikuwa Jumamosi.
Mm.
Jumapili mimi asubuhi, badala ya kuacha kina Buju wameshabadilisha zile plate number za gari, saa 11 sasa ndo kuna pambazu.
Mm. Pambazuka.
Nikaambia kina Buju, mimi niacheni hapa hapa Tambo Square. Mimi kuna sehemu hapo naenda kwa mzee Mohamed. Kuna babu yetu mmoja alikuwa kama na miaka 60 hivi, lakini alikuwa naye beach boy, mtu wa Mombasa huko.
Mm.
Anaitwa mzee Mohamed.
Mm.
Unaenda kwa mzee Mohamed? Ananiambia naenda kwa mzee Mohamed pakipambazuka, mimi naenda zangu kwangu kule. Sasa bwana vipi kazi? Kwani Kajole kazi skeli nayo hapa hapa. Basi ile 180 Babu Sefu ile tukaigawa mara tatu.
Mm.
Yaani kila mtu akachukua uzito wa 60. Uzito wa 60, yani kila mtu akachukua uzito wa 60, yani kokwa kokwa hizi za 16.
Mm.
Mimi nikapewa uzito wangu wa 60, Bunju akachukua uzito wake wa 60, Buju akachukua uzito wake wa 60.
Na nani ule mwingine?
Kunjani yeye hakuja.
Kunjani
Tukatoa kokwa moja moja.
kwa ajili ya Kunjani
Tukamtengenezea kokwa hizi tatu uzito wa 30 tukampa yeye.
tatu.
Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Akapelekewa hiyo usiku, alipelekewa yeye mwenyewe mzigo wake. Sasa ikawa mimi nasema da, Nikaja nikajiulizaje, mbona nikiwa na watu wengine, nikikaa na watu wengine nakuwa sina matukio kama nakuwa siwapatilizi na matukio, lakini mbona nikiwa na ndugu zangu wakiniambia haya matukio hivi na hivi nawapatiliza.
Mm. Haya.
Unajua nilichokuja kugundua vipi Babu Seif?
Mm.
Kwamba sisi tunaaminiana sana sisi watu wanne.
Mm.
Kwa sababu mimi akija mtu yote akiniletea dili mimi bila wale wenzangu, mimi sifanyi kitu.
Mpaka mwepo wote wanne.
Na hata wale pia wakiletewa dili na mtu mwingine hawawezi, kwa sababu hawamwamini. Unaona Babu Seif? Yani hatuamini watu wengine nje.
Mm. Nje ya grupu lenu yani.
Hatuamini mtu mwingine Babu Seif.
Mm.
Basi kama mimi nakwenda zangu kazini tu. Kwenda zangu na Mr. Lee huko narudi zangu home. Hiyo Babu Seif ndo nakwambia hapo. Nilikuwa sana nakula unga kwa mrija hapo.
Mm.
Manake unga nao mwenyewe Babu Seif.
Unga mwingi.
Kuna siku nishataka kugongwa na gari. Nimetoka kwa Mr. Lee usiku, nishatoka kazini au sio bwana? Naambia naenda Golden Dish kununua guest bill au sio bwana? Nikaenda paka pale Golden Dish, kumbe pale Golden Dish pana njia ya guest bill ile inaingia katika main road au sio Babu Seif? Alafu pana traffic light pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi katika kuvuka pale sikubonyeza robot ile ya kustopisha magari, kwa sababu kuna robot pale ukitaka kuvuka unabonyeza ile robot inasimamisha magari ndio
Kama Makongo vile.
Kongo
Makongo pale, Makongo Lugalo pale. Ipo unabonyeza, inastopisha gari, unapita, ukipita upande wa pili unabonyeza tena unaruhusu magari kwamba kupita.
Simamisha magari wewe ndio unavuka. Basi zao wewe ukibonyeza tap, wewe ukienda kule unavuka tu. Yaani kuna dakika pale zimewekwa za kuvuka. Yaani kwa ule mwendo wako mpaka ukivuka kule nayo inajiofu yenyewe.
Yenyewe.
Sasa mimi siku nimeshatinga ile mbaya, nishapewa mkate wangu, nimenunua, nimeshika mkononi. Kuna duka la Wahindi naenda pale wanapaita Highlight Supermarket. Hiyo time hiyo wameshafunga, lakini kuna duka la mzee mmoja wa Kihindi hilo hafungi usiku.
Mm.
Sasa naenda pale, naenda kununua sigara. Kuna sigara fulani za Kihindi zinaitwa biri. Sijui unaweza kuzijua biri.
Nizijue mimi navuta sigara.
Biri hizo sigara zikoje Babu Seif? Yaani ni tumbaku, alafu imenyongwa na karatasi, imenyongwa na ganda la tumbaku. Yaani haikunyongwa na karatasi.
Mm. Na rizla kama rizla.
Imenyongwa na lile gazeti la tumbaku. Hizo sigara zinaitwa biri, zinatoka India.
Mm.
Vipakiti vyake vimekaa kama hivi. Basi hizo mimi ndo nazipenda ile mbaya kuvuta hizo.
Mm.
Sasa unaambiwa nimeshachukua mkate wangu, unaambiwa nikaunganisha tu pale barabarani. Unaambiwa Babu Seif. Hiyo Mungu na Asmani, watoto wa Kikaladi washatoka huko, unaambiwa na BM. Basi tena wala washindani wako peke yao.
Wanashindana. Mm.
Unaambiwa ile nimetia mguu wa kwanza wa pili, nisikia imepigwa. Yaani ile gari Babu Seif iligeuka. Yaani sikati gari kutaka kunikwepa hivi, ile gari iligeuka yani. Ikaangalia huku dukani huku. Yaani ilikuwa inipige na ubavu. Yaani ile kukwepa na kashika kufunga breki, basi iligeuka yote nzima. Nikawa nimesimama na shangaa ile gari ya sota yaja mpaka ikasimama hapa. Bwana nilitukanwa hiyo na watu wa Kikaladi. Nilitukanwa. Kama Mungu wako hayupo, watu wote walikuwa wamekaa pale katika ile golden dish ile walikuwa.